Moja ya mambo ambayo yanazingatiwa kwa kiasi kikubwa katika jengo hili la Umoja wa Mataifa kwa sasa ni ulinzi mkali ulioimarishwa kila mahali. Si rahisi sana kukatiza katika maeneo haya kwa kuwa viongozi kutoka mataifa takriban 180 duniani wanahitaji kupita hapa wakiwa salama wakati wote wa mkutano huu wa 69. Lakini katika hotuba ya Rais Barack Obama wakati wa ufunguzi wa mkutano huu, moja ya mambo makubwa aliyozungumzia ni suala la usalama katika dunia, akiangalia mambo kama vikundi vinavyoibuka katika maeneo mbalimbali duniani na kuhatarisha usalama wa watu wasiokuwa na hatia. Kule Iraq, kikundi kama ISIL ambacho pia kinaonekana kuwa tishio, na Marekani ikiwa imejikita kindakindaki kuhakikisha inashirikiana na serikali ya Iraq kukabiliana na kikundi hiki. Lakini pia katika mkutano huu Rais Barack Obama katika hotuba yake ametoa msisitizo mkubwa kwa mataifa duniani kuungana na Marekani na mataifa mengine ambayo tayari yameunganisha nguvu zao kukabiliana na ugaidi na vikundi hivi vinavyohatarisha usalama.
Understand, the situation in Iraq and Syria and Libya should cure anybody of the illusion that
Hali ilivyo katika nchi za Iraq, Syria na Libya kwa muda mrefu imekuwa ikichukuliwa kama vile inachochewa na mgogoro wa Israel na Palestina. Kwa muda mrefu hii imekuwa ikichukuliwa kama sababu ambayo imewakatisha tamaa watu waliokuwa wakishiriki kutafuta amani katika eneo la ukanda wa Mashariki. Hata kama kuna dalili za kukosekana kwa matumaini, Marekani haitakata tamaa ya kutafuta amani. Na mimi nikiwa rais wa Marekani nitahakikisha tunasimama kidete kuhakikisha Israel, Palestina na eneo lote la Mashariki na dunia nzima inakuwa salama na haki zinalindwa.
Wakati Rais Barack Obama wa Marekani akiitangazia dunia na kuitaka iungane na nchi yake katika mapambano dhidi ya wanaotishia usalama wa dunia, pamoja na kutoa wito maalum kwa vijana kukataa kutumika katika uhalifu, viongozi wa mataifa mbalimbali wamepokea hotuba hii kwa hisia tofauti. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa nchini Tanzania, Bernard Membe, anasema Tanzania nayo inapaswa kuungana na dunia katika kukabiliana na vitisho hivi vya usalama.
Yale yanayotokea katika nchi nyingine kama Nigeria si mambo ambayo tungependa Tanzania yatokee. Na kwa hiyo Marekani inaposema inaomba kuungwa mkono na kuahidi kushirikiana na nchi zote hizo katika kutokomeza ugaidi wa aina yoyote, kwa Tanzania lazima tuunge mkono.
Nimezungumza pia na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira Dr. Benedict Mahenge na mbunge wa Mtela Livingstone Lusinde ambao wamepongeza msimamo ulioonyeshwa na Rais Barack Obama wa kutaka ushirikiano wa pamoja katika mapambano dhidi ya ugaidi, vikundi vya watu wenye msimamo mkali kama vile ISIS, na pia kuunga mkono tamko la nchi za Afrika la kutaka hatua za haraka zichukuliwe kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi lililotolewa na mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika, Rais Jakaya Kikwete.
Lazima tuhimize amani, lazima tuhimize umoja, tuhimize mshikamano, tuhimize upendo kwa vitendo na sio kwa maneno tu, kwa sababu ugaidi na mambo mengine ya kuuana yanazaliwa taratibu katika jamii. Kwa hiyo.
Kwa tumewaomba wenzetu mataifa makubwa kwamba tutafikisha gesi Dar es Salaam, lakini kwa kuwa uwezo wetu ni mdogo, watusaidie tupate fedha ili tusambaze miji yote mikubwa mikubwa, badala ya kutumia mkaa iweze kutumia gesi au itumie umeme. Tutakuwa.
Baada ya ufunguzi huu rasmi uliofanywa na Rais Barack Obama katika mkutano huu wa 69, kinachofuata ni majadiliano yatakayofanywa yakilenga kuangalia utekelezaji wa malengo manane ya milenia yaliyowekwa mwaka 2000 na kuangalia malengo mapya ambapo mpaka sasa takriban malengo 17 yameshawekwa. Mimi ni Gerson Msigwa kutoka hapa New York.